Wewe umemtaja Abduli wewe wakati umetutajia John hapa.
Mama, labda ni tatizo la kimtandao jamani.
Tatizo la kimtandao nini mwanangu, unajichanganya?
Mama, sijichanganyi.
Unajichanganya.
Kwa nini nimtaje John wakati mpenzi wangu namjua kabisa anaitwa John?
Ndio ushajichanganya tena. Msiokaa mkatulia na bwana mmoja ndio hiyo shida hiyo. Wewe mwanamke mmoja una mabwana chungu mzima.
Mama, usinifanyie hivyo basi, mamangu usinifanyie hivyo basi, ni stili.
Nikustiri nini mimi umenikera bwana, nikustiri kitu gani?
Mama, hapana basi.
Wewe hebu nipishe bwana huko.
Awe tulia, simama huko kwanza.
Mimi ushanikera.
I believed a borrowed future, hung my hope on every word. Didn't see the quiet dagger in the sweetest voice I'd heard. Cheaters can kill you one smile at a time, not with a bullet.
Yes, jamani, karibuni tena hapa kwenye kipindi chetu cha Cheaters. Leo hii nipo na wageni wa mbali sana. Unaona hapa niko na mamangu, upande wa pili hapa niko na mwamba ambaye ametoka tu huko nchi za nje, katimba hapa Bongo. Sasa ndo alikuwa na yeye ananisumbua sana, "Ah, naomba tukutane na jambo langu na jambo langu." So unajua zile. Ehe, sasa baada ya lile tukio ambalo limetoka lile, sasa ilikuwa noma sana, ila kikubwa tu ndio hivyo, inshallah tumemaliza safi kabisa kama mlivyoona. Sasa hapa naomba jamaa aweze kujitambulisha kwamba ametoka wapi, na pande yangu kwa tatu niko na Flora. Flora unasemaje?
Ah, mimi sina usemi, uulize tu maswali.
Unataka uulize maswali? Ha? Tulia, muda wa kuuliza maswali ukifika utauliza. Karibu ndugu yangu.
Naitwa Abduli Sultani. Mimi ni kazi zangu nyingi nilikuwa nafanyia Canada. Ila kipindi cha nyuma hapa nilikuwa naishi hapa hapa Tanzania, ila na miaka 2 nipo Canada. Leo hii nimerudi, nimekuja na mama mkwe wangu huyu hapa. Na jambo letu tumekuja tuwaletea hapa tuone tunafanyeje. Umeona? Kuna surprise nataka nimfanyie mpenzi wangu.
Sawa.
Ndio maana nimekuja na mamangu hapa tuone tunafanyeje ili tutimize mama mkwe wangu, mama.
Huyu ni mama yako au mama mkwe? Mama mkwe.
Japokuwa tulipitia changamoto changamoto huko nyuma, tulikuwa tuelewani elewani, ila sasa hivi tunaelewana, tunamshukuru Mungu.
Sawa sawa, safi sana. Mamangu, karibu sana. Unaweza na wewe labda ukaongea chochote kitu au ili watu na wewe pia labda waweze kukujua.
Asante. Mimi kanipigia simu huyu bwana. Kaniambia tuje hapa. Kuna mambo anataka kumfanyia mwanangu. Kwa hiyo sijajua ni nini, maana watu wanasema usikatae wito, kataa neno. Kwa hiyo ndio nimefika hapa, nataka nimsikilize mkwe wangu kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea.
Sawa sawa. Haya ndugu yangu, sisi kama kawaida, unajua majambo yetu ni ya kama kipindi chetu kinaitwa Cheaters, manake ni kufumania au kuwafumania watu ambao wana cheat, si ndio hivyo? Sasa wewe ni kitu gani labda ambacho kimekuleta haswa, tukiachana na hiyo zawadi, ni kitu gani ambacho labda kimekufanya sana kwamba mimi lazima nikutane na Ayo ili tuendelee tufanye hiki kitu, akiwa na timu yake na crew yake na akiwa na rekodi kila kitu tukiwa tunafanya, kwa nini ni au ni kitu gani kimekupush mpaka unifikie?
Lengo la kukuita mimi wewe hapa ni jambo moja tu. Nataka niupime upendo wa mpenzi wangu kwangu mimi hapa, kwa sababu tuna muda mrefu tujaonana na ni muda mrefu nilikuwa nje zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo sijui mambo yalikuwa yanaendelea huku wala sifahamu, umeona? Kwa ambacho naweza kufanya hapa, nataka nimfanyie surprise. Umeona, ili nijue kama bado ananipenda mimi au kuna mtu mwingine anayempenda, umeona? Nataka nijue hivyo kwa sababu ni muda mrefu sana. Hata yeye afahamu kama nimefika hapa Tanzania.
Ah, jui.
Hata mama nimemwambia ni surprise, asimwambie chochote.
Basi inaonekana vinaivana sana na mama mkwe wako, au si? Mama anacheka.
Ameniambia nisimwambie. Kwa sababu ni surprise, hafai kuambiwa, yani ashtukie tu.
Sawa sawa, haina shida. Ndugu yangu, uko una swali lolote au una cha kuongeza, una cha kuongea?
Mimi nilikuwa nataka nimuulize mama labda swali.
Mhm. Muulize mama.
Huyo binti yako, yaani wakati wanafahamiana na huyu kaka huyu, wamekutana nao yani ni muda mrefu, na hujawahi kuona labda anakuletea mwanaume mwingine anakuambia labda huyu ndo mpenzi mwingine au ndo huyu unamjua wewe?
Kusema ukweli mimi hajawahi kuniletea mwanamume mwingine yoyote, kwa sababu hata huyu sio kwamba alikuwa anamleta nyumbani.
Alikuonyesha.
Ila tu mimi kama mama nilishawahi kuwafuma sehemu na mpaka nishawahi kumwagiaga hata maji, yeye mwenyewe anajua. Umeona?
Ah, mwagiwa maji.
Ni kweli ndugu yangu, changamoto hizi.
Wazee, pole
Maana nakwambia nilipitia mambo fulani, yani changamoto fulani mimi na mama pela, sasa hivi tupo sawa.
Na hatari sana ile mama yangu. Sasa kama huyo jamaa amesema miaka 2 alikuwa nje, na kwa jinsi unavyomuona sasa hivi anaonekana ametakata, hela ipo au vipi? Kwa mtizamo wako wewe.
Na ulivyomuona mara ya kwanza na sasa hivi unaona kuna utofauti?
Mara ya kwanza na sasa hivi, unaona? Uchebe unang'aa, yani unang'aa kikanada fulani.
Naona sasa hivi amebadilika tofauti na mwanzo. Sasa hivi naona hata rangi yake inaonekana kama ya kipesa pesa hivi ya hela.
Black American fulani.
Sio
Kwa hapa mko umepata.
Na. Haya basi sasa
Hamwagiani tena maji sasa hivi.
Sasa hivi wanamwagiana hela tu.
Kwa kweli.
Sasa hapa nahisi tusipoteze muda. Sehemu ambayo tunaenda si umeniambia sijui ni wapi?
Beast Cars hapa Sinza Makaburini kwa mbele tu hapa, sio mbali.
Beast Cars. Mambo ya magari hayo ndugu yangu.
Ni surprise, mama mwenyewe ataenda kuifahamu huko huko mbele kwa mbele.
Hatari sana. Sasa jamani, sisi hapa naomba tuondoke taratibu, si una usafiri, si ndio?
Usafiri upo nje hapo.
Basi sasa hapa naomba tuweze kuondoka ili tuende hilo eneo la tukio ambao tutaenda pale, kama ni surprise tukamchagulie mchumba.
Tukaone surprise yetu.
Anaitwa nani vile?
Amina.
Amina. Mama Amina. Mwanao sasa hivi sio kutembea kwa mguu tena.
Nakwambia.
Hatari jamani. Ila Mungu
Nataka kwenda sokoni na gari.
Da. Inshallah, ila Mungu ni mwema jamani. Kama siku imefika ya Bwana Abdul kumpa mchumba gari ni fresh tu jamani. Hapa tuende eneo la tukio tukaweze kuchagua gari hilo ambalo Bwana Abdul labda na mama watachagua kwamba mwana wetu atakuwa anatembelea huko. Ndugu yangu haoni wivu.
Naona wivu sana.
Wewe bwana wako anakuchelewesha. Jamani tuondoke. Tuondoke, tuondoke. Tuende eneo la tukio. Mwanangu unaweza ukavunja kwanza, tutaendelea kurekodi kule mbele tukifika pale Beast Cars.
I believed a borrowed future, hung my hope on every word. Didn't see the quiet dagger in the sweetest voice I'd heard. Cheaters can kill you one smile at a time.